Kasoro, nitumie muda kwa haraka nimwambie bwana Khatib Imran kwanza ya kuwa hakuna mgawanyiko, hakuna makundi. Waislamu watakuwa ni kundi moja, na hadithi ya iftiraq uliyoitumia ukababaisha si sawa. Alafu akatofautisha baina ya iftiraq pamoja na nini na ikhtilaf. Alafu akatoa mfano mtu amemtenga mkewe na wametofautiana. Kutenga maana ni kuacha. Hii ndio ilmu watu wa kalamu walivyo. Lakini mimi namsomea hadithi ile na hadithi Mtume alisema innahu mayaish minkum fasayara ikhtilafan, tukata ikhtilafan kathira. Kama kule wewe una kigegezi na tafarruq, ukataja ikhtilafan kathira. Fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, alaysa kadhalik? Ikhtilafu yafaa, sababu yasema Waislamu wanakhtalifiana hawafarqiana. Jahil murakkab anta, wewe jahil, wapi umesoma dini? Wapi umesoma dini? Kwa mashekhi gani? Rabbaniyun walokusomesha au talabatul ilm waliosoma kwa mashekhi wapi umesoma? Lakini jamani, Allah si anasema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Au sio? Allah amelitumia tamko la tafarraqu wakhtalafu kwenye aya moja, lakini pia Allah anasema walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar. Tazama ikhtilafu kwenye nini? Usul. Wamekhtalifiana, wako walioamini, wako waliofanyaje? Waliokufuru. Yeye asema iftiraq ni kwenye usul, ama ikhtilafu kwenye mambo tu haya mutashabihat. Wewe hujasoma hii aya utaiwekapi? Na aya ni nyingi kwenye Qur'ani. Walakin ikhtalafu tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Utaianza aya mpaka huko walakin ikhtalafu. Allah kusema walakin iftaraqu, ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar walau sha'a Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid.